Na ni kile kuitwa
Mosie Kaima, wakili wa serikali mwandamizi.
Pata. Kwa hiyo ninaiona information hapa kwenye faili langu. Kwa hiyo hiyo
Njema ya mahakama ya kuonyesha moja kwa moja.
Tundu Antipas Lissu.
Nipinge hoja na maombi ya wakili kama ambavyo nilikuwa nimehofia. Sasa ile hofu yangu ya Star Chamber Court inatimia sasa. Tunaingizwa katika utaratibu ambao kesi zitafanyika gizani. Kesi ya uhaini ambayo adhabu yake ni kifo, kwa maombi yao inatakiwa ifanyike gizani ili watu wasijue. Mheshimiwa, kwanza naomba nianze na amri ya Jaji Hussein Mtembwa. Pamoja na kwamba niko gerezani, Mheshimiwa, nimeipata hiyo ruling. Ni Jaji Mtembwa ameamuru kitu gani, na hiyo amri yake, hayo aliyoyaamuru yana maana gani? Na nasema hivi kwa sababu nafikiri Mheshimiwa Hakimu, nafikiri wakili wa serikali mkuu anatanua maana, anapanua maana ya amri ya Jaji Mtembwa kufunika na mambo mengine ambayo jaji hakuyakataza, kufunika ili kila kitu sasa kifanyikie gizani, kama ambavyo nilisema mara ya kwanza. Amri ya kwanza ya Jaji Mtembwa inasema hivi: the identities of the intended civilian prosecution witnesses in preliminary inquiry, namba hiyo, namba ya shauri hili, shall not be disclosed, including their names, addresses, locations, during the committal proceedings and trial. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo utambulisho wa mashahidi wa upande wa mashtaka wao hautatoa anwani zao, mahali wanapokaa wakati wa committal proceedings leo na tutakapoenda mahakama kuu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, the National Prosecution Service shall arrange and conduct thorough review and assessment, screening all civilian prosecution witnesses' statements and documents to remove or delete any names, details, addresses, or facts that, on the face of it, will potentially reveal their identities before they are read aloud during committal proceedings.
Yaani upande wa mashtaka waangalie, wafanye assessment, wachunguze hayo majina ya mashahidi wao kwenye taarifa zao na kwenye nyaraka zao nyingine ili kuondoa au kufuta majina, details, maelezo, anwani au taarifa nyingine ambazo kwa kuziangalia tu zina uwezekano wa kufanya mashahidi wao wajulikane wakati atakaposomwa kwa sauti kwenye committal proceedings. Wanatakiwa wafute hayo ili wanaposoma hapa hadharani wasijulikane, sio watuletee giza, sio wafunge televisheni. Wanatakiwa wafanye wa delete or to remove names, details, addresses or facts. Sio kuja hapa na kusema yasitangazwe, twende gizani. Hii sio Uingereza ya karne ya 16. Hii ni Tanzania ya karne ya 21 yenye katiba. Tatu, amri ya tatu ya jaji nasema hivi: in the alternative to number 2 above and in a bid to have a fair trial, the National Prosecution Service is to prepare a comprehensive summary of detailed facts without disclosing the identities and whereabouts of civilian prosecution witnesses, which will enable the respondent to understand the gist and the substance of the prosecution evidence. Yaani, kama mbadala wa ile namba 2, upande wa mashtaka, mheshimiwa, unatakiwa kuandaa summary ya ushahidi wote walionao bila kuonyesha, bila kutambulisha, kuonyesha utambulisho au mahali walipo hawa mashahidi wao wa kiraia. Waandae taarifa ambayo itamwezesha mjibu maombi, yaani mimi, kuelewa the substance, kuelewa msingi wa ushahidi wao. Hiyo ni ya tatu. Ya nne.